Na mtazamaji, wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Wajaluo wameweza kuungana na kufika mahakamani ili tu kuweza kutoa ombi la kutaka Kenya iweze kugawanywa mara mbili ili tu Wajaluo hao wawe na nchi yao tofauti na Kenya. Bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeze alama notification kabla tuweze kuingia katika taarifa nzima. Kundi la Wajaluo zaidi ya 10,000 wameamua kuhamia mahakamani wakiomba kuunda nchi yao kwa misingi ya kubaguliwa kabisa na serikali ya Ruto. Katika kesi ambayo sasa imewasilishwa katika mahakama kuu za Milimani, watu kutoka eneo la Luo Nyanza wanataka Nyanza kuwa taifa lenyewe la kujitenga na Kenya kwa ujumla. Katika ombi hilo lililowasilishwa, walalamishi hao kutoka jamii ya Wajaluo wanataka serikali kupitia mwanasheria mkuu Justin Muturi kuruhusu kura ya maamuzi ambayo itawaruhusu Wajaluo fomu A kujitenga na kuiacha Kenya kubwa zaidi. Wakenya tangu wakati huo wameitikia, huku wengi wakitaja hatua hiyo kuwa inaonyesha uchungu kutokana na kushindwa katika uchaguzi mkuu wa 2022, ikikumbukwa kwamba jumuiya nzima ilikuwa ikimuunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Nikirejelea taarifa rasmi iliyochapishwa na K24, over 10,000 Luos in court want community to leave Kenya, form own country. Hata hivyo, baadhi wamejibu kuwa rais mwenyewe amepata wakati mgumu kufanya kazi na viongozi wa mkoa huo baada ya kiongozi huyo wa upinzani kuweka wazi kuwa viongozi wa mkoa huo hawana haja ya kumfanyia kazi Rais William Ruto licha ya jitihada zake za kuwa rais. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.